BMG, pamoja daima.
Ndugu zangu, tumeitana hapa leo baada ya siku kadhaa za kampeni ya uchaguzi ndani ya nchi yetu, lakini kimsingi ni kwamba na sisi kama taasisi tumeona tuje tuzungumze na nyinyi kama vyombo vya habari, hususan kuangalia mambo aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miaka mitano ambayo kiukweli hakuna mtu mwenye akili timamu anaweza akasema kwamba hajaona yaliyofanyika ndani ya miaka mitano. Amekwenda kwenye sekta nyingi, amekwenda kwenye sekta ya afya, sekta ya miundombinu, amekwenda katika huduma za kijamii, nidhamu ndani ya serikali. Lakini Mheshimiwa Rais ndani ya miaka yake mitano ameangalia malengo yake makubwa hususan kwenye sekta ya wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama wamachinga. Ndani ya miaka mitano tumejikuta tunaishi kama tuko ndani ya pepo. Ukiondoa adhabu ya mateso ya miaka 20 nyuma, miaka mitano ya Rais Magufuli, kila mfanyabiashara mdogo mdogo wa machinga amejikuta anaishi kama yuko peponi. Ilikuwa ni kazi ngumu sana kumkuta mfanyabiashara mdogo mdogo anaweka biashara zake, anasafiri, anakwenda nyumbani Kigoma, Musoma, anaacha biashara, anakaa miezi miwili, miezi mitatu, anakuta biashara yake ipo. Tulikuwa ndani ya miaka ya nyuma tulikuwa tunahangaikia swala la wafanyabiashara wadogo wadogo kutambulika ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais kwa miaka yake mitano ilimpendeza sana, akasema hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa sasa ni lazima watambulike, na kutambulika kwake akatusaidia kwa kutupa vitambulisho. Lakini hakuna katika nchi hii toka tumepata uhuru haijawahi kutokea katika nchi yetu rais akasimamisha nchi, kwa maana ya kwamba alisimama Ikulu akamuita na Mama Samia akasema, sasa nimesikia kilio cha wafanyabiashara wadogo wadogo, naomba wote warudishwe mjini. Hii ni kwenye historia ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini hakuna sehemu yoyote katika miaka yake hii mitano hajawahi kuwazungumzia wafanyabiashara wadogo wadogo, hajawahi kuwazungumzia mamalishe, hajawahi kututaja wamachinga, iwe ndani iwe nje, kutuonesha mapenzi na mahaba makubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwetu kwa takriban miaka mitano. Sasa haihitaji akili sana, yani haikuhitaji akili wala haihitaji uwe una degree kubwa kuona kazi kubwa iliyofanywa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yanaonekana nyumbani hapa Mwanza leo miradi mingi imetekelezeka. Kuna mradi wa soko pale umeshaanza, kuna stendi ya Nyegezi imeshaanza. Ukienda Butimba sasa hivi ile hodi ya wanaume imeshaisha kabisa. Kwa hiyo haihitaji akili kuona mafanikio yaliyofanywa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yaani haihitaji ukasome sana, yanaonekana tu kwa wazi. Sasa tumebakiza siku tatu kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, kwenda kupiga kura tarehe 28. Tumebakiza kama siku moja hivi tuseme kwenda kupiga kura tarehe 28. Niwaombe sana kwa dhati kabisa ya moyo wangu wafanyabiashara wadogo wadogo mkoa huu wa Mwanza, tarehe 28 twendeni tukapige kura. Na kura yako kwa mtu yoyote hauhitaji kuambiwa kura hii iende sehemu gani, lakini unahitaji kwenda kupiga kura kwa tafsiri sahihi, ni kwenda tukalipe fadhila kwa kazi kubwa tuliofanyiwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miaka mitano. Ni kweli mchakato huu kila mmoja ameeleza yake, lakini ni vizuri tuwe wa kweli. Maelezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miezi hii Amejipapanua na amejieleza mbele ya wananchi na Watanzania kwamba ana malengo gani tena kwetu, na sisi ni lazima tukampe kura zote za ndio tarehe 28. Mungu awabariki sana, Mungu awasaidieni sana, asanteni sana.
BMG pamoja daima.